We Steven. Nini hiki?
Vipi linakuzuia kufundisha au?
Unasemaje Steven? Upuuzi gani unazungumza? Eh?
Sasa hilo kuna mtu tulitakiwa kumfanyia delivery hapa bondeni. Anasema mazishi ni saa 10. Sasa sisi tunataka tusome some kidogo, ikifika saa 9 tukuombe ruhusa tumpelekee. Halina shida ticha, endelea kufundisha.
Wanani?
Na.
Hivi unamsikiliza vizuri mwenzako anachokizungumza? Mmelitoa wapi hili?
Ah, sasa kwani kuna shida gani mwalimu? Siliko tupu hilo. Mnalizarau tu huo mninga huo, ni hela hiyo. Kweli kuna jamaa mmoja alitulipaga hela kidogo. Unamkumbuka yule Steve? Tukamtengenezea la mbao za muembe. Hawajamaliza hata kuaga likapasuka. Lakini hiyo ni hela, ni vile tu mnalizarau.
Ndio hela hizo hizo tunazopatia kuwalipa ada. Endelea teacher, hamna shida.
Hebu acheni upumbavu. Haya, njoo na mwenzako, chukueni mzigo wenu nje. Alafu kama hii ni biashara yenu, mkaifanye huko nje, sio hapa shuleni. Na kwenye kipindi changu sitaki. Msicheze na mimi kabisa. Haya.
Mwalimu, ni upumbavu. Yaani biashara inayotufanya sisi tupate hela tuje tulipe ada. Ni upumbavu. Wa nani? Sawa. Hebu ngoja tulitoe nje.
Tutatoa wapi sasa?
Sawa, sisi ni wajinga. Fisabilillah, ngoja tutoe nje.
Katoe.
Steven, msicheze na mimi eh? Hivi wewe Steven, wewe ungeweza kufundisha kweli? Unaona kitu kikwa. Wewe kweli una akili timamu kweli wewe Steven wewe?
Steven, mimi nimechoka bwana, nenda katoe.
Hebu hata acha, sio nende nikatoe wewe. Wewe utoe mimi nani, mimi na wewe nani mkuu?
Sasa mimi nimelibeba mpaka kule.
Wana nikachukue nani kule tuende nje pumbavu.
Steven, unanipiga kofi Steven?
Mna akili kweli nyie, mna akili timamu?
Mwalimu, si tunatoa, kwani tumekataa? Haya maneno yote yanakutoka kwa ajili sisi tumeleta biashara yetu hapa.
Sawa, nje.
Alafu nikwambie mwalimu, hautaishi milele. Unaweza kuya iwe familia iwe mara Hamadi. Tutawapandishia bei na hamtaamini kabisa.
Wewe Steve wewe, wewe Steven wewe. Wewe na kwa taarifa yako utaanza wewe, mimi nitabaki. Hujui kama walimu tunaishi miaka mingi. Haya nje. Hebu toeni bana.
Wanani? Nyanyua hela. We tembea mwana. Ina maana toka muda wote ule bado umenuna wanani?
Steve, yani mabiashara tu Steve. Yani mabiashara unanipiga makofi.
Nenda bwana.
Haki ya nani?
Wewe unakuwa na roho kama ya mwanamke.
Ndio maana ni mweusi wewe.
Nenda. Wewe utafiki kenyewe ni keupe. Wewe ni mweupe.
Hii ndo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micharuko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Hii ni elimu ya watu wazima, sio watoto. Mpaka mwenye nyumba wako utasoma naye, hata ex wako pia utasoma naye, hata kijumbe wako pia utasoma naye, mpaka mkwe wako pia utasoma naye. MEMKWA, oh, MEMKWA School. Ah.
Ehe, wewe njoo, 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 njoo.
Sasa hizi saa 5 mapumziko.
Sasa hivi saa ngapi? Saa 5 mapumziko. Wewe ndo muda wa kuja shule.
Nime changamoto kazini. Mambo yalikuwa mengi kidogo, watu watoza ushuru walikuwa wamekuja kuchukua na mapato.
Mapato kwenye baa yako ile. Kwa changamoto za kazini kwako unazileta mpaka kwenye kazi yangu mimi.
Wamesema tusikwepe kodi, sasa ndo na nilio nikupo namalizana nao, lakini nikasema pamoja na hivyo siwezi kutega shule, nimesema ni wai.
He, ngoja, ehe. Na hiki umevaa kiatu gani? Ni kiatu cha shule hiki?
Sio cha shule kweli, alafu eti ujue. Unaona?
Kwa hiyo mimi ndo nimekukumbusha kwamba sio ulikuwa uoni sasa.
Na nilio cha kipaimara nimechanganyisha mambo, mchongamano, mchanganyishano, cha kipaimara cha shule, cha shule cha kipaimara.
Good luck, wewe ni mtoto mdogo.
Nimechanganyisha mambo sasa nilio, yani kwenye haraka haraka. Ila samahani mwalimu. Samahani.
Ah, samahani.
Sichanganyishi tena. Kuchanganyisha, michanganyishano inatokea jamani.
Mwalimu njoo, njoo msikilize huyu. Umeona huyu kwanza ndo linafika sasa hivi saa 5 wako mapumziko, na angalia viatu lilovaa. Viatu sio vya shule hivi. Viatu vya nyumbani limekuja navyo shuleni. Alafu linaniambia eti nisamee mwalimu.
Yaani kirahisi rahisi tu unakuja tu.
Yaani samahani si ndio inakuwa ina nguvu jamani, mtu akikosea si aseme samahani, mmesema wenyewe au?
Yaani unafanya makosa ukitegemea utafanya samani, sisi tutakusamee.
Sikujipanga kuja kuomba samahani, tumekutana tu njiani.
Hichi ni cha kipaimara, sawa? Cha kinaniliu cha kidini.
Nini? Wewe siku nitakuja kukutandika wewe. Sema leo umepata bahati tu na stress yangu ya vikoba. Wewe?
Basi mnisamee. Mimi si alijirudi tena.
Nitazame kwanza.
Alijirudi tena ilikosa.
Haya, potea. Potea.
Nipotea alafu mnione mchawi mwanzo.
Indo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micheruko.
We Paten. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 4.
Kwa unavyojisikia wewe unakuja muda wote unaotaka, si ndio?
Madam samahani, jana nilichelewa studio, nilikuwa na Boba kwa Goodmaster pale. Kuna kazi mpya natarajia kuiachia, kwa hiyo mambo yakawa mengi ndo nimechelewa kuamka madam wangu. Samahani sana.
Kwa mambo ya usanii wako mimi ananihusu nini huko? Afu unataka kunizoea sana wewe. Boba boba boba. Mimi ananihusu nini huyo boba huyo? Hebu kaa chini uandike huko. Jamani wanafunzi, nafikiri nishatoa kazi, nishamaliza, fanyeni kazi zangu ninavyotaka, si ndio? Kuna swali lolote?
Hapana.
Masha, uchoyo. Unakula nini?
Chukua.
Chukua. Masha mbaya. Wewe wenzako ukiona macho maru maru ya kwako unajificha, unakula kwa kujificha. Ni kuona umeniomba kitu.
Alafu binti ana kelele huyu.
Mke wangu, nina njaa kinoma. Yaani ukirudi nyumbani nipikie chakula kidogo.
Hivi unajisikia unachoongea katika masikio yako wewe mwanaume? Niache kuandika notice niende nikakupikia wewe chakula nyumbani.
Basi nitakuandikia notice.
Wewe huyo, kwa akili gani uliokuwa nayo mpaka uchukue notice zangu uziandike?
Masha. Hivi unamjibu hivyo ni mume wako ni nani? Wanaume wajibu hivyo bibi yako. Upo. Cha kwanza, cha pili, kama umemchoka tuachie sisi. Wewe si unamfokea, si tutamtunza.
Oh. Kwa hiyo unaniletea mambo meusi katika ndoa yangu, si ndio? Yaani baada ya kuyafanya akawa meupe kama sanda, umeamua kuyafanya meusi akawa kama mkaa. Binti una kielele, wewe unajua hata mambo ya ndoa? Unajua hata mambo ya ndoa wewe? Nakuuliza, ulishawahi kuingia hata kwenye ndoa lini?
Kama umekosea usiambiwe.
Hapo hapo bibi. Baada ya kulifanyia mambo yakawa meupe kama sanda, umeamua kubadilisha ukafanya yakawa meusi kama mkaa. Si ndio unanielewa? Sasa sikiliza nikwambie wewe binti, acha kuingilia vitu visivyokuhusu. Unajua hata maana ya ndoa ni nini?
Nidhamu.
Lini umeolewa nidhamu ungekuwepo hapa wewe?
Masha tumewachoka. Humu ndani kila siku ni nyie tu. Nyie sio wanaume ni wanawake nyie. Nitawatwanga makofi sasa hivi.
Wewe mambo ya wanawake unaingilia.
Montres andika majina hizi mga.
Sasa
wewe bwana hii kama sikutoa wiki.
Alafu wewe ndio umesababisha mdomo mambo ya wanawake unaingilia.
Hapana, wewe mwenyewe.
Okay.
Mungu unipe mkate kama ulionipa jana.
Usininyime nibariki wako mwana.
Nyumbani kwetu mimi ndo baba,
mimi ndo mama.
Alafu usifanyaje? Usiniache nalia. Kipindi hiki mimi ndo nakutegemea. Najua nini?
Najua unanisikia.
Wewe haraka Mungu wangu utanijibia. Akushike nini?
Nishike mkono. Nishike mkono nisidhalilike.
Akushike nini?
Nishike mkono, nishike mkono basi nifike.
Nishike nini?
Nishike mkono, nishike mkono nisidhalilike.
Sasa hilo kuna nyingine nakwambia ukweli nguvu sina.
Pesa sina. Basi niache wewe niache kimya kimya. Sawa elimu sina, hata kazi sina.
We baba, sasa utapataje elimu wakati uko bize kuwaimbisha wenzako? Uko elimu sina. Elimu nayo una na huwezi ukaipata. Kwa hiyo baba, wewe ndo bingwa wa kuja shuleni unawaimbisha wanafunzi wenzako wote wanakusikiliza.
Si ndio? Sasa tutaenda ofisini baba. Utafika ofisini, utatuimbisha na sisi walimu. Wewe si bingwa kuimba? Na sio hivyo tuishie hapo. Kesho unakuja na mzazi shuleni. Maana wewe nikikuchekea wewe, tukikuchekea chekea wewe unakoelekea utajikuta hawa wanawake wote humu umechukua, na sio hivyo tu wanapokuwa elasi boni wa taifa utakuja kuwa ukweli wewe. Pumbavu. Twende. Unasikia mwalimu? Nyie tutaongozana na nyie mkaimbe. Wapuzi wakubwa.
Kumbe mchawi kuimba tu eh. Mtu akiangalia anaweza kasema hela hamna. Haya sasa jamani, nasa. Usina chenalia.
Okay. Utaratibu unajulikana. Lazima mwanafunzi awahi shule asubuhi na mapema, ashike namba. Sasa basi, nachokitaka nijue ni wangapi wamewahi namba na ni wangapi wao wanajifanya ni vichwa ngumu hawawezi kuwahi namba shuleni. Tunaelewana eh? Haya. Waliohesabu namba. Nikitaja namba moja unakuja hapa. Haya, namba moja hapa. Safi. Namba mbili. Namba tatu. Hongera. Leo mtanitambua mimi ni nani. Namba 4. Safi. Tunaleta mchezo hapa. Namba 5.
Nipo.
Safi. Namba 6. Namba 7. Good. Kama hivyo. 8.
Nipo.
Okay. 9. Namba 9. We baba.
Na?
We namba ngapi?
Namba 9.
Namba ngapi?
Si 9, 9.
Yaani umewahi asubuhi ukashika namba 9. Aliyehesabisha namba ni nani? Steven. Aliyehesabisha namba asubuhi ni nani? Wewe umewahi baba? Ukashika namba 9? Ndio nakuuliza, aliyehesabisha namba leo asubuhi ni nani?
Wa nani?
Wewe Steve. Huko huko. Tena nikome. Nikome. Nikome.
Steven. Wewe unajifanya mjanja sana. Mimi ndo nimehesabisha namba asubuhi leo. Mimi mwenyewe. Na hawa ndio waliohesabu namba, walikuwa watu 8 tu. Wewe ya 9 umetoa wapi baba?
Sasa unachocheka nini? Unachocheka nini? Wewe umechelewa na
Hiyo ya 9 umeitoa wapi? Nikwambie kitu baba. Wewe simama hapa.
Nikwazo noma nikakae.
Eh? Wewe hatujamalizana, unaenda simama hapo. Simama hapo pembeni hapo. Hapo pembeni hapa. Usijichanganye na wasafi. Jamani, mmepata mkombozi. Yaani yeye ameamua kubeba makosa yenu. Huyu mimi leo ndo naenda kudili naye huyu. Lakini na nyinyi hakikisheni kesho mnawahi. Kuwasamehe leo isiwe sababu.
Mwalimu vipi hapo?
Bora mwalimu umekuja tusaidiane. Hawa ni wale wasafi ambao wamewahi kama ambavyo sheria ya shule inasema kuhesabu namba mapema. Wakawahi wakahesabu namba. Wako 8 tu.
Hawa huku ni wale ambao wenyewe huwa wanalala tu. Wanakuja shuleni saa 5 hivyo. Alafu sasa kuna hiki kichwa. Hiki kichwa. Huyu ananidanganya mimi. Mimi nimekuwa hapa asubuhi, nimehesabisha namba. Yeye ananiambia amehesabu namba. Na wakati walikuwa watu 8 tu. Ananidanganya mpaka mimi huyu.
Wewe mtoto muongo wewe. Mwalimu, mimi huyu kanipita hapo, kashikilia viatu vyake ananyata. Haya, namba ipi uliohesabu wewe? Yaani hii dau namba gani?
Steven.
Jamani, sasa mnanichangia au? Kwa sababu yani huyu si
Yaani unaanza tena na kutupangia sasa sisi kuongea juu yako.
Sasa wewe ukakuta wewe hujamaliza na yeye anafika tena.
Wewe
mfanyia hivyo.
Afu wewe unanichukulia poa wewe. Hivi kumbe wewe bakula zangu hujawahi kuzilamba wewe. Muone kwanza minywele yake inavyozomea malaika huko mbinguni. Mwalimu, huyu twende tukamchangie staff.
Wewe Steven.
Aziza. Huh? Unalia nini?
Madam. Kisita amenipa hela. Ameniambia nikaweka chori. Hebu kanipa mbele ya darasa.
Haya, akakupa shilingi ngapi?
55.
55,000. Eh. We baba we kiboko. Haya, unampa mwanamke 50,000 akanunue kachori? Yaani nikikutazama ukute humu ndani kuna wafanyakazi wa benki humu eh? Wewe una hela sana eh? Ulishawahi kushuhudia wapi hata Mlimani City kachori zinauzwa 50,000? Eh? Mara ya mwisho lini wewe hata kutoa sadaka? Ushawahi kutoa sadaka wewe? Ulishawahi kukutana hata omba omba tu ukampa hata shilingi 500 wewe? Hizo hela unazompa au unazohonga wanawake, kwa nini usiende kutoa msaada hata kanisani hata msikitini?
Yaani hiyo 55,000 akija kwenye baa yangu anapata baketi hizo tatu, mademu, mchele. Mpaji mwanamke 55,000 kwa ajili ya kachori tu. Si matumizi mabaya ya pesa.
Yaani mwalimu, Kisweta mnamuonea tu. Yaani kwa sura yake asipotumia hela atapata demu gani? Hapo ameona mbali jioni atoe zake 50,000 achukue mzigo ila Kisweta.
Wewe kelele huko. Hebu keleleni huko. Sisi tunafundisha habari za kuhongana hongana huko, sio za mabaa mabaa huko. Tuishie kufundisha kuna somo la mabaa hapo.
Steven una kesi huku.
Kwa nani? Kura ambako ilitakiwa tupeleke jeneza washazika. Alafu sasa hizo kalisha teacher mpaka saizi usiku kweli.
Hebu msinichanganye. Aziza, naomba hizo hela. Haya, wewe nyanyuka twende ofisini. Nyanyuka twende ofisini. Chapu. Twende ofisini. Mna kesi.
Yaani Steve, ile nguvu yote tuliyotumia hatujapata hela. Kisweta kaonga 50,000 ya kachori.
Wamekamatwa wanafanya nini?
Hebu kaa darasani huko.
Kisweta. Mlikuwa chooni?
Indo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micharuko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Ini elimu ya watu wazima sio watoto. Mpaka mwenye nyumba wako utasoma naye, hata ex wako pia utasoma naye, hata kijumbe wako pia utasoma naye, mpaka mkwe wako pia utasoma naye. MEMKWA,